Kwamba ina mapungufu makubwa. Nachoamini kwamba kuna vitu vidogo ambavyo vinakosekana, wanatengeneza nafasi, lakini wachezaji kana kwamba wameshaanza kuelewana. Wamekaa takriban mwezi mmoja, wamecheza michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya CECAFA Championship pale Karatu, lakini pia walikuwa na wakati mzuri sana pale nchini Misri katika kempu yao. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni moja kati ya michuano ambayo Tanzania watu wengi hawakutegemea kuiona ikifanya vizuri, lakini kutokana na hamasa ya mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, imeonyesha ni kwa namna gani wachezaji wetu wana value kubwa, lakini pia wanatuonyesha kwamba kuna kila haja ya kuwaamini na kuweza kuwapa bendera ya Tanzania kwenye michuano mikubwa ikiwemo AFCON ya mwaka 2027 ambayo tunakwenda kuiandaa miaka miwili ya baadaye.
Kwenye mchezo dhidi ya Mauritania tuliona kutokana na muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tunafahamu aina yetu, mashabiki walikuwa na pressure na kwenye comment watu wakawa wanasema ukiangalia wachezaji walioko bench kwa maana ya sabu ama wachezaji wa akiba ni kama hawana viwango sawa na wale wachezaji walioko ndani, na kuna watu wengine walisikika wanatuambia, wanasema hatuna sisi wachezaji wa akiba, kwamba kikosi kile kile kilichoanza ndio hicho hicho. Mtazamo wako ni
Wanasema kuna lugha moja inasema "Winning team never change", wanasema hivyo kwa sababu ukitazama kwa namna moja ama nyingine, timu ambayo inaanza mara nyingi ndani ya Taifa Stars ndio timu ambayo tunaitegemea na mwalimu Hemed Suleiman Morocco amekuwa ikimpa matokeo. Waangalie wachezaji ambao wanacheza, most of them wanaanza kwenye vilabu vyao. Ukitazama Simba, Yanga, JKT na baadhi ya timu ambazo wanacheza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachezaji waliopo benchi wana uwezo mkubwa na wale ambao wanaanza wana uwezo mkubwa. Isivyo bahati kwamba wachezaji ni 11 uwanjani, hawawezi wakacheza wachezaji 22. Kwa hiyo mwalimu lazima achague wale 11 ambao watakuwa wawakilishi wenzao. Na juzi kulitokea moment moja ya Ahmed Pipino, na ndio maana watu wakaja na maoni tofauti tofauti, lakini Ahmed Pipino aliumia jicho, kitu ambacho kiliweza kumsababisha yeye kuondoka nje. Na baada ya mchezo watu wengi walifuatilia mitandao ya kijamii na kumwona jicho lake lilikuwa limeziba. Kwa hiyo ni jawabu ya kwamba anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani wote ni wachezaji wa timu ya taifa. Lakini mimi kama Mtanzania naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ya kwamba tuwaamini wanaopewa nafasi na wale ambao wako benchi tusiamini kwamba hawana uwezo, wana uwezo mkubwa wa kucheza. Tumeona mchezo wa kwanza tulishinda dhidi ya Burkina Faso, tumepata substitution nzuri, Pascal Msindo kutoka Azam, Lusajo Lukaga Mwaikenda kutoka Azam, wameenda kudominate mchezo tukaondoka na clean sheet. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa Mauritania tumeona substitution iliyofanywa na mwalimu, alitoka Abdul Selemani Sopo akaingia Nasor Saadun, ameonyesha uwezo mkubwa.